Hii ni religious terminology, ni neno au istilahi ya kidini linatumika kwa watu wenye dini. Wao watakuwa wana majina yao mengine, halifai hili neno wao kutumia. Kama kwa mtu mwenye uwezo kuambiwa atoe zaka, hii ni istilahi ya kidini, halitumiki hili neno kwa watu wa tamaduni nyingine. Huwezi kutoa kodi kule ukitia mzigo wako ukaita ile zaka, si mahala pake. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo uwe na werevu wa kuliweka kila jambo mahala pake. Sasa ina maana wao Waislamu wana miko, wana mipaka kwenye amali zao. Kafiri hana miko. Wanaweza wakavamia mtaa, kijiji, wakachukua wanawake, wakachukua mali majumbani. Waislamu hawajaruhusiwa hivyo. Hii inayoitwa ghanima ni ruksa katoa Allah. Makafiri wakija vitani wanakuja na vitu vyenye thamani, pengine kaja na upanga wake ule mpini tu dhahabu. Muislamu hana kiburi hicho. We jiti tu linatosha, ukishafunga vizuri ukahakikisha hii inafanya kazi, unaenda kupigana. Lakini watu wale ni watu wa fahari, mkipigana mkiwaua pale, kama askari wa Kiislamu kakabiliana na askari wa kikafiri, kapambana naye akamuua, yani Muislamu akamuua kafiri, vile alivyovipata kwa aliyemuua vinakuwa vyake, anachukua. Umefahamiana? Au mali kwa ujumla wamekuja nazo makafiri. Kwa mfano, zamani walikuwa wanakwenda makafiri vitani na wanawake, wanakwenda vitani na mali zao za bei kubwa kama hivyo dhahabu na fedha. Wenyewe hikma yake ilikuwa wanachukulia zinawapa ujasiri wale wapiganaji wao. Hawezi kwenda pale na mali yake yote kaichukua nyumbani, ana vinoo vitatu vya dhahabu, ana na nini na nini, ana ng'ombe wake kaja nao pale, ngamia wake kaja nao, halafu wakubali wale mwisho wa vita wachukue maadui. Atapambana kwa malengo mawili, ashinde kwa ajili ya kundi lake, halafu kulinda zile mali zake. Atajaribu kadiri anavyowezekana asife ili aondoke na mali zake. Ndo hikma yao. Sasa walikuwa wanakuja hivyo wanahamasishana vizuri na ni wazoefu wa vita, lakini kama ahadi za Allah zilivyosema, hawezi kuwaachia waumini akawapa mwanya makafiri, walikuwa wanapigwa. Sasa baada ya vita kuisha, kama makafiri waliobaki wametekwa nyara, wamekimbia, vilivyokuja vitani vinakuwa ni vya walioshinda. Na wao wakishinda wanafanya hivyo hivyo, lakini walichochukua wao hakiitwi ngawira, hakiitwi kwa jina hilo ghanima. Wenyewe watakuwa wana jina lao wanaita. Umeelewa? Hawezi yeye kukupiga akakukuta na mali akakuachia. Tena hii kwa Waislamu ni vitani tu. Mnapigana kwenye uwanja wa vita ndo mnachukua vilivyopo. Hamruhusiwi kuingia mitaani, mkaingia kwenye majumba lakini makafiri wanafanya hivyo. Wataingia majumbani, wachukue wanawake, wafanye hivi. Sasa kama makafiri wamekuja kwenye uwanja wa vita na wake zao wawashangilie na huku wanapiga piga vijidufu, vita ikiisha washapigwa wanaume wao na wale wanachukuliwa ngawira pia, ndo masuria wanakuwa. Umenielewa? Sasa na nyie mkiwaachia wao hawasubiri walokuja vitani, maanake si sana wanawake wa Kiislamu kushika silaha wakenda vitani, lakini wao wanaweza wakaingia mjini kabisa wakafanya uharibifu wa kila aina, kwa sababu wao hawana mipaka, hawajui dhambi na thawabu, au kila kinachowezekana wanafanya tu. Sasa hivi vitu vya Kiislamu viko katika nidhamu zaidi, kila kitu ukiweke mahala pake, usichukue hichi ukenda ukakifananisha na chengine. Wallahu a'lam.
Assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi.
Sheikh, mimi naomba nipe faida somo la jana. Ulizungumza habari ya yani maisha ya mwanadamu kwamba kama umeandikiwa miaka 100 au 70, ni hiyo ikifika lazima uondoke. Lakini mimi wakati mmoja nilikuwa nasoma Biblia nikakuta kuna andiko linasema yani mtu anapofanya maovu hata ile miaka yake pia huwa inapunguzwa.
Inapungua.
Kwa hiyo hata kama alikuwa ameandikiwa 100, anaweza akashangaa kutokana na maovu yake akaishia hata 50 akaondoka.
Lakini jana Sheikh katika darasa ulisema yani ule muda ukishafika miaka 100 haizidi wala haipungui, unaondoka. Hii katika sheria yetu ya dini ikoje? Kwamba je, kweli huyu mtu hata kama alikuwa ameandikiwa miaka 100 kutokana na maovu yake, je, Allah kuna uhakika kwamba huwa anaweza akampunguzia ile siku za kuishi kwa sababu ya maovu au inakuwaje?
Swali zuri. Kwenye Uislamu Allah habadilishi maandiko yake, ahadi zake, maagano yake, isipokuwa kuna vitu vinafanyika. Kwa mfano, labda muujiza. Kuna kisa kinasimuliwa, hakimo kwenye Qur'ani, mfahamiana. Kuna kisa kinasimuliwa kwenye history. Nabii Musa alikuwa anaongea na Allah, anakwenda Jabal Turi pale, anakaa sehemu, anasikia sauti, anasemeshana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata alipopewa zile mbao zilizoandikwa Taurati, alikwenda huko juu, akawa anasema, anajibiwa, anaagizwa, anapokea maagizo. Siku moja katika kwenda zake huko, njiani alikutana na watu, ni waumini watu wake, na wanamjua huyu bwana akienda huku huwa anaenda kuongea na Allah. Kwa hiyo wakamwambia, ewe mtume wa Allah, sisi hapa mtaani kwetu tuna shida, tuna huyu bwana mmoja mbabe sana, dhalimu kupita maelezo, anadhulumu wanyonge, maneno yake si mazuri, anatukana tu kila mtu, akitamani tu kitu kilicho mkononi mwa mtu yeye anachukua tu kwa ubabe. Tumechoshwa tena na maisha yake huyu bwana. Hebu tu uko unakokwenda kwa Mungu tuulizie, huyu bwana kabakisha muda gani wa kuishi? Hawakusema amwambie Mungu amuue achukue kiumbe wake. Katuulizie huyu bwana umri wake wa kuishi umebakia kiasi gani, maana tujipange pange hii kustahamili kukaa naye. Akasema sawa, ninakwenda nitakuulizieni. Kwa hiyo Nabii Musa kaenda na yake, kafanya aliyokusudia mpaka akamaliza, anaondoka, kasahau yale yaliyotumwa. Allah akamuuliza, sasa Musa unaondokaje? Si una salamu zangu za waja wangu umepewa? Akakumbuka akasema, kweli ya Allah, waja wako nimepita pale wameniuliza ili kero la mja wako fulani litabaki na wao kwa muda wa miaka mingapi? Yule bwana ana umri gani mbele umebaki? Allah akaambia, huyo bwana umri wake umebaki miaka 300. Zamani watu walikuwa wanaishi sana. Huyo miaka 300 bado atakuwa yupo anadunda mitaani. Basi ndo hicho alichotumwa, ndo kishafikisha na jawabu kishapata, akarudi Musa. Alipofika wale watu wanamsubiri, walikuwa watu watatu, watu wazima, wanamsubiri. Aliporudi kasalimiana nao, akawaangalia, naam bwana, swali letu jawabu yake umepataje? Akawaambia, jawabu niliyoipata huko bwana, yule bwana ana miaka 300 ya kuishi hapa. Sasa mtu wa kwanza akasema alhamdulillah. Basi ndo sifa njema zote anastahiki Allah, akaondoka. Na wa pili naye vile vile akasema alhamdulillah. Na watatu akasema alhamdulillah. Yani yote wamemwachia Allah. Allah ndo muamuzi, tutastahimili huu mtihani. Musa kaenda na yake. Siku ya pili asubuhi anasikia taazia, tangazo la kifo, yule bwana akishafariki. Huyo bwana aliyeuliziwa muda huyo kishafariki. Sasa Musa haelewelewa sasa, watu si wataniona mimi muongo? Yaani nimeuliza hasa mwenyewe au sikusikia vizuri? Akarudi tena fasta kule, akaenda kwa Allah kuuliza. Allah, jana nilikuuliza hapa swali, nimetumwa na waja wako kwamba wana maudhi ya huyu kiumbe wako fulani, umenambia ana miaka 300. Akaambia naam, nimekujibu sahihi, lakini waliokutuma uje uniulize si walikuwa watu watatu eh? Ulipowapelekea jawabu walisemaje? Mimi sikusikia zaidi ya kwamba walisema alhamdulillah. Basi asema huyu wa kwanza aliposema alhamdulillah nimefuta 100.
Na wa pili aliposema alhamdulillah, nikafuta 100 katika 300. Watatu naye akasema alhamdulillah, hawa waja wangu wote wananitegemea mimi, wameniachia mwenyewe, nimefuta 100. Sasa akipindi alichoishi nilikuwa ni siku miaka 300 na masaa kadhaa. Hayo masaa kadhaa ndo nimemwachia kaishi. Alipoisha umri wake umemaliza, nimemalizana naye. Sasa vitu hivi kama hivi inakuwa ni miujiza mitume wanafanya. Allah huwapa nguvu ya miujiza mitume wake, lakini mengineyo yote yanafata utaratibu. Isipokuwa kwenye Uislamu kuna kitu mtu kufutiwa baraka ya umri wake. Unajua kitu baraka? Unajua?
Ndio, japo imetafsiri kwa
Baraka huwa ni value. Yani kitu kikiambiwa kina baraka ni most valuable, kina faida nyingi. Sasa mtu anaweza akaishi miaka 30 kwa mfano, kama alivyoishi huyu imamu maarufu Imamu Ghazali, au alivyoishi sahaba kama Muadh bin Jabal, ambaye Mtume amesema anayetaka elimu ya fiki ya Uislamu akasome kwa Muadh. Muadh aliingia kwenye Uislamu akiwa mdogo sana, umri wa balighi balighi hivi, katika watu waliosilimu vijana, na kafa ana umri wa miaka 32 tu. Lakini maisha yake na umri wake huo mdogo, maana tuseme kaingia kwenye Uislamu kwa mfano ana miaka 20 kwa mfano, lakini kwa chini ya hapo ni miaka 15, 15, 16. Miaka 32 anakufa. Hebu piga mahesabu, kafanya ibada kwa miaka mingapi? Miaka yake ya ibada alizofanya kwa ajili ya akhera. Tuchukulie kuanzia miaka 15 mpaka miaka 32, tunapata miaka mingapi aliyoishi? 17 ndio umri wake wa ibada. Lakini thamani ya maisha yake alivyovifanya kwa ajili ya Uislamu, manufaa walionufaika nayo Waislamu kwa umri huo wa miaka 17, tunaandika volumes na volumes za vitabu. Katoa manufaa mengi, umri wake una baraka. Lakini mwingine anaishi miaka 110 mpaka anaanikwa juani na wajukuu zake, hakuna la maana lolote analotajiwa kafanya huyu mtu. Kwa hiyo duration ya maisha ya huyu ni ndefu, lakini ndani ya urefu wa maisha yake hamna cha maana ikikaguliwa. Huyu kipindi kifupi tu, lakini kafanya vitu vya maana vimeonekanwa, tena vina manufaa kwa wengi. Sasa mtu kuambiwa akapunguziwa umri ni kama hivi umri wake kufutiwa baraka, hauna manufaa. Hata akaishi miaka 500 inakuwa good for nothing. Hivi vitu vinafanyika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaishi mtu sana, lakini kuishi kwake sana hawanufaiki watu wala yeye mwenyewe hanufaiki. Sasa yupo kama hayupo, kaja hapa duniani kama hajaja. Hivyo vitu vinafanyika, lakini kama kaandikiwa, Allah haendi kinyume na mikataba yake. Labda itokeze kesi za miujiza kama hiyo niliyokupigia mfano, kwamba huyu nimemfutia maisha kwa sababu ya maneno ya mja wangu huyu na huyu na huyu.